Ni kocha Mauricio Pochettino akikiri kwamba utakuwa mtanange mzito zaidi, lakini kila wanachowazia ni kuweza kusepa na alama zote tatu. Turejee katika ratiba yetu hasa tumalizie na mechi kati ya Nottingham Forest na Crystal Palace.
Ya Nottingham Forest na Palace mechi nzuri, lakini itaishia sare ya kufungana. Hiyo ni sare ya kufungana. Hapa sioni mtu yeyote ambaye atamfunga mwenzake, kwa hivyo hapo sare itafanya vizuri.
Tuangazie ukurasa wa pili, tuone ukurasa wa pili siku ya Jumamosi unahusisha nani? Sheffield dhidi ya Fulham, Tottenham dhidi ya Luton Town, alafu Aston Villa dhidi ya mbwa mwitu Wolverhampton. Brentford wananyuki wanawaalika wana Manchester United.
Sheffield United dhidi ya Fulham, Fulham atampiga Sheffield. Tottenham Hotspur dhidi ya Luton Town, mabao yatakuwepo over 2.5 and GG. Aston Villa dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Aston Villa wako vizuri sana, wanatafuta ile nafasi ya kuenda katika ile Champions League msimu kesho. Aston Villa atampiga Wolverhampton Wanderers, japo Wolverhampton ni mzuri pia, lakini Aston Villa atamfunga GG, pia itafanya vizuri pale. Brentford dhidi ya Manchester United, hapa ndo kuna kindumbwe ndumbwe. Mara ya mwisho United kukuja katika uwanja huu alipigwa mabao 4-0.
Zaidi.
Kwa hivyo hapa ilikuwa mwaka 2022. Katika mechi hii nahisi Brentford atashinda ama sare.
Na Ivan Toney yuko katika ubora wake sasa hivi, funga juzi katika timu ya taifa ya Uingereza.
Ivan Toney amerudi ubora wake na
Tuangazie siku ya Jumapili, Liverpool wanapiga dhidi ya wana Brighton and Hove Albion, alafu mechi nzito wikendi iweze kuwakutanisha Manchester City wakiweza kumenyana na wana Arsenali.
Brighton katika uwanja wa Anfield mara ya tatu ambazo wamekuwa kule wamemshinda Liverpool kupiga. Amempiga Liverpool na akatoka sare mara mbili. Mara ya mwisho kukuja katika uwanja huu wa Anfield, Brighton alitoka sare mabao 3-3, mabao ambayo ilifungwa na Leandro Trossard ambaye sasa hivi anakipiga pale Arsenal. Mechi hii nahisi kwamba kutakuwa na mabao over 2.5 itafanya, alafu na GG pia itafanya katika mechi hii. Manchester City dhidi ya Arsenal. Hapa ndio sasa kuna jambo. Arsenal mara ya mwisho kumpiga City ilikuwa mwaka 2015.
Bwana, usiandike kwa mate wakati tunaweza tumia wino bwana.
Sio?
Haya, watupe wino katika mechi za awali tuone mechi za awali zilikuwa vipi? Wana Manchester City wameshinda mara ngapi? Wana Arsenal waliweza kushinda hasa mara ngapi katika mechi za awali?
Naam.
Hapa Arsenal ilikuwa vipi awali? I mean, kwa kimombo wanasema kwamba previous fixtures, previous results kati ya wote hasa wawili pakubwa mechi hizo pakubwa ni sawa tu, nasema ni sawa.
Previous fixtures.
Akiendelea kutafuta, tuzungumzie kidogo kabla ya kuangazia jedwali mechi hiyo pakubwa.
Manchester City dhidi ya Arsenal mechi kubwa. Mara msimu huu amekutana mara mbili katika Community Shield finali, ile mechi ya kuweza kufungua udhia katika ligi ambayo inakaribisha ile ligi, na ile katika Community Shield Arsenal ilimpiga Man City kupitia matuta ya penalti baada ya kutoka sare goli 1-1 na kaishia katika matuta ya penalti na Arsenal akampiga City. Wakakutana tena wakati City walikuwa na shida ya majeraha mengi kweli kweli na hakuwepo Rodri. Hapa City kuna mchezaji anaitwa Rodri. Huyu mchezaji amecheza siku, yani katika siku 367, 365 days, huyu mchezaji Rodri hajawahi kupoteza mechi hata moja, both kwa club na katika nchi yake Spain. Kwa hivyo huyu ni mchezaji ambaye atakuwa either rekodi yake ivunjwe ama aendeleze rekodi yake ya siku 370 ya kuweza kutoshindwa. Kwa hivyo hapa Arsenal ana kibarua kizito sana, japo amempiga City mara mbili msimu huu. City anataka kuweza kustamp the authority kwamba msimu jana nilikupiga na nikatua taji.
Na kuna wengine ambao watakuwa wanajiuliza kuna nafasi ipi hasa Kevin De Bruyne na upande mwingine Erling Haaland kuweza kutamba katika mechi hiyo, ikizingatiwa kwamba mwaka jana tuliweza kuona Erling Haaland akiweza kutoa assist mbili kumsaidia Kevin De Bruyne kufunga mabao mawili, akafunga bao la nne.
Yeah.
Kuna uwezekano mkubwa kuna kwamba wawili hawa wakawapa tabasamu wana City. Upande wa Arsenal, Saka itakuwaje? Hayupo.
Arsenal, Saka amerudi, Martinelli amerejea.
Amerejea.
Man City watakuwa wanamkosa John Stones na Kyle Walker katika mechi hiyo baada ya pre-match ambayo ameifanya siku ya leo Pep Guardiola. Arsenal wachezaji wote wako fit isipokuwa Jurrien Timber ambaye inasemekana kwamba bado anafanyiwa ile kuregeshwa katika kikosi. Alafu umesema kwamba Manchester City Erling Haaland na Kevin De Bruyne ile ukaribu wao na muoano wao.
Muoano wao.
Hizi ni timu mbili ambao hao ni wachezaji wawili ambao wamekuwa wakisaidia City sana msimu jana. Msimu huu Kevin De Bruyne hajakuwa katika ubora wake, majeraha yamemsumbua mara kwa mara. Juzi katika mechi ya Newcastle akaondolewa kahamaki kweli kweli. Hii ni Arsenal ambayo msimu huu imefungwa mabao kidogo. Arsenal imefungwa mabao 25. City amefungwa mabao 28 na Arsenal ya msimu huu imekuwa ifungwi mabao mengi. Sidhani kama Arsenal wanaweza pigwa mabao mengi katika mechi hii. Iwapo Arsenal itapigwa katika mechi hii, iwapo watapigwa Mberia, watapigwa goli 1-0 ama mabao 2-0. Na kama Pigwa mabao 2-0. Hayo mabao Hapana, hayo mabao kulingana na takwimu tu na kulingana na Arsenal ya msimu huu ambayo imefunga, they are so solid katika defense yao.
Unazungumza sababu ya ushabiki.
City akimfunga Arsenal atamfunga dakika 75 kuendelea. Na iwapo Arsenal atampiga City atamfunga dakika na kipindi cha kwanza na atafunga kipindi cha pili, hawatofunga bao.
Itampa vipi nguvu Arsenal ya kuweza kusaka taji la EPL?
It's a title It's a title decider.
Ushindi hapa.
Whoever wins there alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kushinda. Arsenal akishinda hii mechi bado kuna shida. Hata akishinda bado Arsenal na watu wadogo. Kusema kwamba tayari taji washalichukua baada ya kushinda hii mechi ngumu. Lakini City akishinda Arsenal taji limeenda. Lakini iwapo Arsenal atampiga City taji bado. Arsenal katika running katika mechi 9 za mwisho huwa sio utawashabikia sana katika mechi 9 za mwisho.
Taji bado.
Lakini City akimpiga Arsenal, akianza tu kushinda mechi zake ya 10 ya alafu 9 8 hivyo kurudi nyuma, bila shaka City atampiga kwa sababu yeye huwa na momentum moto sana katika running.
Haya, tuweze kusikiza semi yake Declan Rice ambaye amezungumzia kwamba liwe liwalo lazima aweze kuiongoza kujizatiti uwanjani, kuna kwamba Arsenal wanaweza kutoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka Uingereza tangu mwaka 2004.
Obviously been in big pressure situations.